Naam, ndugu mtazamaji, karibu WikiElimu. WikiElimu ni peji ambayo inakupatia nafasi ya kuweza kutambua magonjwa mbalimbali, tiba zake na ushauri ambao tunaotoa kupitia peji ya WikiElimu. Peji inapatikana katika Instagram, lakini pia YouTube unaweza kupata pamoja na Facebook ukajifunza mambo yanayohusiana na afya ambayo yatakuwa ni msaada kwako. Jamii kubwa ya Watanzania bado hawajatambua umuhimu wa kuweza kupima afya zao, haijalishi wanaumwa au hawaumwi. Na wakati mwingine hali hii imepelekea tatizo kuwa ni kubwa sana, kwa sababu tunashindwa kuchukua hatua za mwanzo ambazo tulipaswa kuzifanya awali, na kuta tumetumia muda mwingi sana kukaa na tatizo. Hali hii ni hatari kwa afya zetu. Lakini pia umuhimu wa kutumia dawa sahihi ulizopewa na daktari au ulizoenda kupewa hospitali. Watu wengi bado hawajatambua umuhimu wa kuweza kutumia dawa ambazo wamepewa, hasa katika swala la kutumia dozi kwa muda wote ambao umeelekezwa na daktari, lakini pia kutumia dawa ambayo ni sahihi uliyoelekezwa. Hali hii wengi wamekuwa na hulka ya kuto kutumia dawa kwa muda unaotakiwa, lakini pia kwa kiwango ambacho kimeelekezwa. Na kama unaendelea na tabia hii ni hatari sana kwa afya yako. Lakini pia wengi wetu bado tunatumia dozi nusu. Wakati fulani tunatumia dawa, ikifika hatua tunavyoona kuna nafuu tunaipata, basi tunaachana na zile dawa. Hali hii pia ni hatari kwa afya zetu. Lakini pia utumiaji wa dawa ambazo zinaachwa na ziada. Wengi wetu tatizo likitokea na akiona pale dawa nyumbani anazitumia na hajapata mwelekezo wowote kutoka kwa daktari au mtaalamu wa dawa, na anaanza kuzitumia zile dawa. Hulka hii pia ni hatari kwa afya yetu. Lakini pia ufanyapo hivi na unapokuwa na tabia hii ambayo itakuwa ni mwendelezo, maanake tatizo utakuwa unaongeza ukubwa wa tatizo na si kupunguza ukubwa wa tatizo. Lakini kuna mambo machache ambayo natamani uweze kuyachukua unapokuwa ukifuatilia peji yetu na kusikiliza maelekezo haya. Sasa chukua hatua ya kufika hospitali au kituo chochote cha afya kilicho karibu na wewe. Ucheki afya yako pindi unaposikia hali fulani, pindi unapoona hali yako sio nzuri, unasikia kichwa kinauma, unasikia moyo, mapigo ya moyo yamebadilika, unasikia kiuno kinakuuma, usianze kutumia dawa kabla haujamuona daktari. Lakini tumia dawa ambazo ni sahihi kwako. Tatizo hili limekuwa likiwakumba wengi sana na asilimia zimekuwa zikiongezeka. Usitumie dawa ambazo si za kwako. Muone daktari, atasikiliza tatizo lako na atakuandikia na kukupatia dawa ambazo zitaendana na tatizo lako. Na ufanyapo hivi, manake hali yako itakuwa njema. Lakini pia hakikisha unatumia dawa, hakikisha pia unakwenda hospitali husika kuweza kupima afya yako. Ndugu mtazamaji, endelea kutufuatilia WikiElimu na uweze kusubscribe katika chaneli zetu kwa maelekezo mengi kuhusu afya yako. Asante sana.